Baada ya kuomba taarifa kutoka kwa halmashauri ya jiji la Dodoma, kutoka kwa mkurugenzi mwaka jana, around mwezi wa 6 hivi, tulibaini uwepo wa vituo 67 vya kulea watoto mchana ambavyo havijasajiliwa. Na vilivyo vingi ingawa vinasema kulea watoto mchana, lakini actually wengine wanalala katika maeneo hayo. Vilikuwa na hali zinatofautiana tofautiana, vingine vina afadhali, vingine vina changamoto, na viko ambavyo baadaye vilifungiwa na kutakiwa kufanya marekebisho ya msingi. Kwa hiyo tumekuwa tukiweka mkakati wa namna ya kushughulika na changamoto hiyo, tukitambua ongezeko la watu hapa Dodoma. Kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosekani. Kwa hiyo kwanza tuna wakazi ambao wanaongezeka kwa angalau 3% kwa mwaka, lakini pia ujio wa serikali hapa Dodoma umeleta wakazi wenye wapya wengi kwa maana ya wageni. Kwa hiyo matendo mbalimbali yanayotokea kwenye jamii hususan ya ukatili kwa njia moja ama nyingine pia yanazalisha wahitaji wa huduma hizi za malezi kwenye vituo mbalimbali. Kwa nirudie kusema dhamira yetu kama sehemu ya mkakati wa kudhibiti na kushughulika na changamoto hii, pamoja na mengine ambayo tutayafanya kimkakati, lakini moja ilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja. Tunaposema vituo vya kulelea watoto, vituo hivyo vinapashwa viweje? Kwa hiyo imani yangu mmejifunza vya kutosha, nyewe mmeongea hapa na kutoa shuhuda kama ambavyo tumewasikiliza. Kwa binafsi nimefarijika kwamba jambo hili limefanyika, lakini kipekee nimefarijika ya kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali hapa karibu bilioni 13 ziliwekwa na serikali kujenga kituo hichi, imekuwa ni sehemu sio tu ya kuja kuweka watoto, lakini pia kwa wadau wengine kujifunza kama ambavyo mmejifunza. Tuipigie makofi mengi sana serikali yetu kwa ajili ya jambo hili. Lakini la pili, naipongeza serikali, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo wizara yenyewe imeweka macho yake kwa karibu hapa. Wamekuwa ni msaada mkubwa sana, sio tu kwa wale ambao wanawaangalia wao kama kituo, lakini hata pale penye changamoto tukawaletea makundi ya watu watusaidie kuangalia kwa siku mbili tatu. Kituo hichi kimekuwa msaada mkubwa sana kwa serikali yetu ya wilaya na serikali ya mkoa. Kwa hiyo bwana, tunawapongeza sana na muendelee kutoa ushirikiano huo kwetu. Lakini tatu, tuendelee kuwaomba muendelee kutoa nafasi kwa wadau kuja kujifunza. Leo hii ni kwa uratibu wetu sisi kwenye ngazi ya wilaya, lakini wakati mwingine mtu mmoja mmoja hapa wakiandika kuja kuomba kuwatembelea kujifunza, sivyo? Nadhani mwapokee tu, mwapatie ushirikiano kama huu. Sasa nalisema hili kwa makusudi kama sehemu pia ya kujibu baadhi ya ambayo mmeyasema. Pale mwanzo nilisema na sifuti kauli yangu ya kwamba inawezekana ikawa ni ngumu kutenga bilioni 13 kwa wadau ambao tunaongea hapa kujenga kituo cha namna hii. Lakini wazungu wanasema anza kwa fikra kubwa kidogo kidogo. Kwa Kigogo, think big, start small. Yani weka fikra pana kama hii kwamba nadhani kituo changu kile cha Kitayose, nadhani pale Ar-Rahman, nadhani pale Hombolo, si ndio? Na kadhalika. Maono yangu siku moja, matamanio yangu siku moja niwe na kituo kinafanana na nini? Na hichi cha Hombolo. Tuko pamoja mpaka hapo? Usipokuwa na matamanio, mipango itafuata? Haiwezi kufuata. Kwa hiyo kwanza lazima uwe na dira. Na ndio maana kama nchi tuna dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2000 na ngapi? Na 25.